Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Hapo ndio jikoni.
Naitwa Saidi Mazana, nahusika na utengenezaji wa chakula. Tunatengeneza ice cream, tunatengeneza mikate na baadhi ya bites tunatengeneza pia. Mwanzo kabisa tulikuwa na biashara za nguo, tulikuwa tunafanya biashara za kuuza nguo, baadaye kwenye nguo tukaona mzunguko sio mkubwa sana, kwa hiyo tukafeel kuanza na biashara ya vinywaji, lakini awali kabisa tulianza kutengeneza ice cream. Sababu hapa palikuwa hakuna ice cream, kwa hiyo tukaanza ice cream, tukaingia kutengeneza juisi, tukatoka kwenye juisi leo tumeingia kutengeneza na mikate. Japokuwa bado soko halijawa kubwa sana, lakini ndio hivyo tunakwenda kidogo kidogo. Mikate ni sema tu mikate yetu tumeiboresha kidogo. Ya tunatumia maziwa, iko safi yani kwa ujumla tunatumia vitu vya kisasa zaidi kutengeneza mikate. Na juisi, tuna juisi aina mbalimbali pale. Tuna juisi kama umeona za ice, juisi ya miwa, nanasi, ukwaju, passion tunatengeneza. Na pia kwenye chakula tuna pilau ambazo tulikuwa tumezifunga take away kwa ajili ya mtu kwenda kutumia nyumbani, labda mwingine anakuwa na haraka. Kwa hiyo tumezitengeneza kwa pamoja, tunaifunga, tunampelekea, anachukua na kwenda kutumia nyumbani.
Hebu tuambie wazo lilitoka wapi? Ulianza na nguo sawa. Wazo la kuingia kwenye biashara ya chakula limetokea wapi?
Wazo tumeona sababu mahitaji ya chakula ni makubwa kwa watu. Chakula ni kitu ambacho mtu anakifikiria kwa haraka kuliko nguo. Nguo mtu anaweza kanunua au asinunue. Ni kitu cha, lakini chakula lazima mtu ale. Kwa hiyo unapokuwa kwenye biashara unafikiria kitu ambacho ni chepesi zaidi, kipi ambacho unaweza kufanya kwa haraka ili ukapata pesa. Kwa hiyo kwenye chakula kidogo kuna urahisi kidogo. Kwa mfano kwa upande wa labda sekta ya mikate, tumeweza kuajiri vijana na watu wengine, imekuwa pia ni shughuli ambayo wanakuja wanachukua mikate ya jumla jumla wanakwenda wanauza. Kwa hiyo na wengine tumepata watu wengi ambao wamejiajiri kwenye hii biashara kwa kuchukua tu mikate kwenda kusambaza, kuuza. Kwa wengine imekuwa ni sehemu kama vile kazi yao. Yeah. Kwa hiyo imesaidia na vijana wengi, hata hao tulioko nao hapa wengine nao maisha yanakwenda kwa ujumla. Hii chakula inalipa kuliko ya nguo. Kama nilivyokuambia awali, nguo ni hiari. Yaani mtu anaweza kaingia kwenye dukani kwenye nguo akaangalia akaona hii inamfaa, hii haimfai, akaamua kuondoka. Lakini kwenye chakula mtu akija straight anakuja kwa ajili ya kununua. Na kwa sababu chakula ni bei rahisi, labda kwa mfano kama juisi ni 500, mtu ana kiu ya juisi atakunywa. Ana hamu ya kula andazi atakula, anataka mkate wa 500 atakula. Ana hamu ya kula ice cream atakula. Kwa hiyo kwenye chakula kidogo kuna unafuu kidogo. Mpango wa kusambaa sehemu kubwa tunao, lakini sasa kutokana na mtaji bado haujawa mkubwa, sababu lazima uwe na vifaa vya kufanyia kazi, uwe na majiko ya kutosha kwa ajili ya kufanya sehemu zingine, uwe na branches za hapa na za mbali, yani sehemu tofauti tofauti. Sasa kutokana na mtaji bado haujawa mkubwa, kwa baadaye hapo tutafika tu. Kujituma ndo kila kitu. Yaani unapojituma ina maana kazi itakuwa, utajua hapa kuna tatizo hili utalifanya, hapa kuna tatizo. Lakini kama hujitumi huwezi kujua, utakuwa unaishia kulalamika tu kwamba kuna hivi, lakini lazima ujitume. Na kwenye kujituma kuna changamoto nyingi. Unaweza ukajituma sana na usifanikiwe, na ukajituma kidogo ukafanikiwa. Kwa hiyo lakini kujituma bado ni jambo la msingi. Labda tukianza na chakula. Chakula ni kizuri, watu wanakula, unapika kinaisha na wanafurahia, wanahitaji zaidi. Tumeingia kwenye soko la mkate, hatuna muda mrefu, mkate umekubalika. Watu wanauchukua, unakwenda mbali, unatambaa, ni sehemu kubwa unafika. Sehemu mbalimbali unakwenda. Na ndio tumeanza kujawa na muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa mapenzi ya Mungu, kama Mungu atajalia, basi tutafika mbali zaidi. Hii bidhaa ni nzuri. Wachukue watu support ili watusaidie na sisi tuweze kunyanyuka.